Magufuli kushiriki kwenye mdahalo wa wagombea urais ulioandaliwa na Baraza la Habari Tanzania, Media Council of Tanzania, kwa kushirikiana na taasisi nyinginezo kadhaa ikiwemo Twaweza, CEO Round Table na nyinginezo. Nataka kuwafahamisha kwamba Dr. Magufuli amekubali kushiriki mdahalo huo. Kwa hiyo kwa msingi huo, kauli iliyotolewa jana na UKAWA kupitia mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Bwana James Mbatia kwamba UKAWA inaomba mdahalo, kauli hiyo ni ya kuwadaa Watanzania kwa sababu mwaliko wa mdahalo ulikwishatolewa kwa vyama vyote kushiriki, na mwaliko uliotolewa ni wa wagombea urais kushiriki mdahalo na si kinginecho. CCM inafurahishwa na utamaduni wa midahalo ambao umeanza kujitokeza nchini mwetu. Tunaamini kwamba midahalo ya wagombea urais ni sehemu muhimu sana ya kuwashirikisha wananchi katika mchakato wa uchaguzi na kuwasaidia waamue vizuri nani wampigie kura kwa misingi ya sera, kwa misingi ya hoja na sio kwa misingi ya mihemko, ushabiki na propaganda. Mdahalo pia unatoa fursa ya wagombea kuulizwa maswali ya moja kwa moja. Pia unatoa fursa ya wagombea kufafanua kwa kina kuhusu sera na ahadi zao, fursa ambazo hawazipati kwenye mikutano ya hadhara ya kampeni. Kwa hiyo mdahalo ni muhimu, na sisi tunaamini kwamba wagombea wakianza kushiriki katika uchaguzi huu, basi tutakuwa tumejenga utamaduni mpya kabisa wa namna tunavyoendesha uchaguzi nchini mwetu. Hatukubaliani na kauli ya UKAWA ya jana kwamba mdahalo usiwe baina ya wagombea bali uwe baina ya wenyeviti wa vyama. Tunaamini hoja hii ni kichekesho. Popote duniani kwenye utamaduni wa midahalo, watu wanaoenda kwenye mdahalo ni wale wanaogombea. Hauwezi wewe unagombea unapeleka mtu aende kwenye mdahalo kwa niaba yako. CCM inaamini kwamba midahalo inapaswa kuwa baina ya wagombea. Wao ndio wanaoomba dhamana, wao ndio wanaopaswa kujibu maswali na kufafanua kuhusu ahadi zao. Lakini vile vile CCM inaamini kwamba ili mdahalo huu uwe na tija, wagombea wote wa urais hasa wa vyama vikuu wawepo na washiriki. Mdahalo hautakuwa na maana kama mgombea mmojawapo wa vyama vikuu atatengeneza kisingizio ili asishiriki. Hilo la pili la mdahalo. La tatu ambalo nataka kulizungumzia leo ni swala la uchaguzi wa amani. CCM inasikitishwa na kauli zinazoanza kutolewa na baadhi ya viongozi wa UKAWA zenye kuashiria fujo na vurugu. Kauli kwamba kura zitaibiwa hazina msingi wowote. Kauli hizi zinaashiria maandalizi ya kushindwa na maandalizi ya kufanya vurugu baada ya matokeo ya kushindwa. Utaratibu wa uchaguzi wetu hapa nchini unajulikana wazi na umekubalika na vyama vyote. Wote tunafahamu kwamba kura zinapigwa kwenye vituo na zinahesabiwa vituoni, mbele ya mawakala wa vyama vyote, mbele ya wasimamizi wa uchaguzi, mbele ya waangalizi wa uchaguzi wa ndani na wa nje. Zoezi la kupiga kura na zoezi la kuhesabu kura linafanyika mbele ya macho mengi na kwa uwazi. Baada ya kuhesabu kura, kuna fomu maalum inatolewa ambapo matokeo yaliyohesabiwa na kushuhudiwa na watu wote yanajazwa na mawakala kwenye vituo wanaweka sahihi. Na ukishaweka sahihi unaondoka na fomu yako. Na ukiondoka na fomu yako nyingine inabandikwa nje ya kituo ili Watanzania wengine wote waone kwenye kituo chao kura zimeenda vipi. Kwa hiyo kila chama na kila Mtanzania ana fursa ya kujumlisha matokeo ya kila kituo nchi nzima ili kupata jumla kuu. Lakini licha ya hivyo, kwenye tume ya uchaguzi huku kuna tallying center, maanake matokeo ya nchi nzima Yanajumlishwa sehemu moja, na hiyo sehemu sio ya siri, kwa sababu wawakilishi wa vyama wapo kwenye sehemu ya kujumlisha, waangalizi wa ndani na wa nje wapo kwenye sehemu ya kujumlisha, na kwa kuwa wana mawakala katika kila kituo, wana fomu zao kutazama kama zinashabiana na fomu na matokeo yanayotangazwa na tume. Kwa hiyo kauli kwamba kura zitaibiwa ni kauli ambazo kwa Kiingereza tunasema reckless, ambazo sio za kiongozi anayefahamu dhamana ya kutu.